Naam, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema hakuna sheria hapa nchini inayowakandamiza wawekezaji licha ya kwamba anaamini kuna baadhi ya vikwazo vinavyowasumbua wawekezaji ambavyo serikali ya awamu ya tano inajitahidi kuzitatua ili kuwavutia wawekezaji zaidi. Waziri Mwijage ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim, ambapo ameeleza hoja alizozitoa tajiri namba moja barani Afrika Aliko Dangote katika kongamano lililofanyika London kuwa sera zilizopo hapa nchini zinawaogopesha wawekezaji hazina mashiko.
Hakuna sheria imepitisha ambayo ni kikwazo kwa wawekezaji, hakuna. Yaani sheria zote zilizopitishwa ni kwanza, sheria zinazowafanya watu wengine wakimbie ni sheria za zamani au watu wawe na mashaka. Lakini katika sheria zote zilizopitishwa, ile ya free carried interest ya 16% na kueleza katika utekelezaji wa dhahabu, wa Mchuchuma na Liganga, wa mafuta ambazo ni za zamani, zilikuwa zina kipengele hicho. Niwaeleze kitu kimoja, na yeye Dangote amewekeza hapa. Sisi tuna utaratibu wa kukutana na wafanyabiashara. Tumekutana mwezi wa 5, nitakutana nao soon, nadhani kwenye tarehe 24, tukae chini tuzungumze, mtu anieleze hilo la kwake analosema, mimi na dialogue. Ndio maana mimi nawashangaa mtu aje anaambie mimi ndo nahusika na wepesi wa kufanya shughuli yako, mambo mimi nayajua yanawakwamisha wawekezaji, na hayo mimi nimeelekezwa niyafanyie kazi. Ndio maana mimi nafanya kazi kama messenger, nakimbia wizara hii, idara hii, napambana na idara zangu, napambana na wafanyakazi wanaokwamisha wawekezaji. That's what we are doing. Kwa hiyo mimi ana haki ya kuzungumza, lakini aliyozungumza yote hayana hoja. Swala la Barrick lina kamati yake, la Diamond nimewaeleza, alideclare unit 14 zikakutwa 29, na hili la 16% sio hoja, kwa sababu 16% kuna watu wanatoa 20 na wamekuwa wakitoa 20 kabla sheria hii, na tunazungumza rasilimali ambazo zikichimbwa hazirudi tena. Mtu anayetengeneza baskuti achukue 100%, anayekamua ndizi achukue 20%, 100%.
Lakini unadhani kwa nini hoja zake zimekuja hivi sasa?
Yeye ana uhuru wa kusema. Hana ni mtaalamu, ni nguli katika shughuli za viwanda duniani, ana mtandao wa viwanda vingi Afrika Magharibi, Pakistani na wapi. Ana uhuru wa kusema. Ni mtu ambaye ni rejea, ana uwezo wa kusema. Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote, lakini na nilizungumza hili kwa mwana viwanda yeyote Tanzania ambaye amekuja kwangu, nadhani nilimkimbilia kwa kichwa na miguu na magoti. Dangote akiwemo, Simba Cement akiwemo, matunda ya Bakhresa akiwemo, kila kiwanda kikuguswa chochote mimi nakimbia mimi mwenyewe. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais amenipa msaidizi. Nilikuwa nazunguka kama pia, nazunguka kama kuku ambaye hana kichwa. Kwa hiyo yeye ana uhuru wa kusema na amesema. Lakini sasa na sisi atusikilize. Alipokuwa na tatizo lake na kiwanda cha cement, tulimshughulikia. Response ya namna hiyo sijui kama anaipata nchi nyingine. Juzi Simba Cement walikuwa na matatizo, tumewakimbilia. Kila mtu, wewe kama una matatizo toa ripoti serikalini. Kwa hiyo kitu gani kimemtuma? It's none of my business.
Swala la ahadi za rais, Mheshimiwa alimwahidi Alhaji Dangote mfanyabiashara huyu kwamba atampa maeneo ya kuchimba makaa ya mawe pamoja na kumfanyia urahisi wa kupata gesi ili kufanya shughuli zake za uzalishaji ziende vizuri na kwa ufanisi zaidi. Hili limetekelezwa kwa kiasi gani ahadi zile za rais kwa mfanyabiashara huyu?
Alishapewa eneo wala hajaanza kuchimba, ambalo mimi alinisumbui. Kama unaweza kupata makaa ya mawe kutoka kwa supplier, why chimba? Na tuna msimamo wetu ni ule ule, tuna makaa ya mawe ya kutosha, wachimbe kusudi achangamshe uchumi. Kwa hiyo gesi wanaendelea ku connect. Kama ana tatizo lolote aje anione mimi kama minister wa investment, au amuone waziri wa nishati yupo, ni the good energetic boy, aende amuone, hakuna kikwazo chochote. Na katika hilo tulilisimamia, negotiation ikafanyika na tunapigana. Wako wawekezaji wanakuja, wawekezaji wanakuja, vikwazo tunaviondoa. Hii kazi huwezi kuiondoa kwa siku moja.